Mwanamichezo wa Seba Sport, karibu sana katika michezo story, na mimi ni Seba. Goli la Clatous Chota Chama alilolifunga katika dabi ya Kariakoo April 3 limezua mjadala hapo jana. Hiyo ni baada ya mwandishi wa habari wa Clouds Media Mina Ali akiwa katika interview na mgeni Rio Ferdinand, beki wa zamani wa Manchester United ambaye ana udhuru katika ardhi ya Tanzania ya kisoka. Mina Ali alimuonyesha goli hilo Rio Ferdinand, na Rio Ferdinand akatoa maoni yake akizungumzia pia ubora wa hilo goli kidunia. Kila mtu amepokea kwa mtazamo wake. Tokea hapo jana mjadala umekuwa mkubwa, huku wengi wakikosoa kwamba haikuwa sahihi Mena Ali kufanya hivyo, lakini wengi wakimpigia chapuo Mena Ali kwamba alikuwa sahihi kwa sababu Rio amekuja kwa masuala ya kisoka na hilo goli pia ni sehemu ya football na pia linaitangaza Tanzania. Na huyu ni Ahmed Ali ambao alikuwa anazungumzia hilo goli hapo jana akiwa na waandishi wa habari. Na wewe una komenti gani kuhusiana na mjadala? Je, Mena Ali alikuwa sahihi ama hakuwa sahihi? Lakini yote kwa yote soka la Tanzania na siasa zake. Msikilize Ahmed Ali.
Thamani. Tuache habari za usimba sijui na ulipuli sijui na kitu gani. Hatuna kitu kingine cha kujivunia sisi kama taifa zaidi ya goli la Chama. Sasa kwa nini tusibebe bendera ya kupeperusha goli la Chama? Tulikofikia hivi sasa, goli la Chama ni goli la taifa, ni goli la Watanzania, ni goli la nchi yetu hii ya Tanzania. Goli la Chama linaitangaza Tanzania, kwa sababu yoyote atakayezungumza goli la Chama atasema hili goli limefungwa Tanzania. Tanzania imetajwa hapo. Yoyote ambaye atazungumza goli la Chama atazungumza ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania imetajwa hapa. Na nilisema tangu mwanzo, ni vile tu watu hawataki kutimiza majukumu yao sasa, kwamba hili goli la Chama tukalisimamia kidete, hili goli la Chama lina nafasi kubwa ya kututangaza sisi. Kama mimi nawaambia ukweli, mtu wa Marekani hana interest yoyote ya kufuatilia ligi ya Tanzania, yani amfuatilie TRA.